Nikuulize, ukiona Presenter Ali huwa unafeelaje?
We, kwanza nikimwona ako hapo kwa nini, kwa TV.
Ehe.
We, huwa na wet mbaya sana. Venye nimebeba hivi.
Umebeba. Ehe.
Umeona?
Naona umebeba.
Naweza mfanyia tu zile za hivi. Umeona?
Ehe. Oh my goodness. Ebana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL, na kwa mara nyingine zaidi leo nimepatana na Manzi wa Nairobi. Ananiambia kuna jambo moja ambalo anataka lisikike mahali kote nchini Kenya, au si mwanadada?
Ndio.
Unajulikana kama Manzi wa Nairobi.
Ya,
Hebu niambie sasa.
naitwa Manzi wa Nairobi.
Ehe.
Kuna mtu nakonga nimecrushia sana sana.
Yaani uko na crush mwenye umecrushia zaidi.
Kabisa.
Ehe.
Anaitwa Ali.
Ali ni nani?
Presenter Ali.
Yaani unadai kusema mwanadada umecrushia Presenter Ali yako yote eh?
Kabisa.
Ehe.
Eh.
Mbona uliamua kucrushia Presenter Ali na kuna watu wengine pale ma handsome kuliko Presenter Ali eh?
Kitu ya kwanza ako na smile kali, ni light skin poa, yani ako na type yenye naweza taka kwa mwanaume, unaona?
Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Na pia kwa bed anakaa tu ako sawa
Mhm. Yaani unajaribu kuimagine kwamba kwa bed ako fresh. Mbona uliamua kutafuta Presenter Ali ukasema ya kwamba maybe yeye ni light skin?
kabisa. Yenyewe kuongea ukweli, nikisema ati ni kumtafuta ni venye tu nimemcrushia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes, namuonanga hapo TikTok nini nini au like nini zangu TikTok, ni venye sijaipata chance ya kuongea na yeye, unaona?
Mhm.
But yani ako na body ingine hapo fiti yenye mwanamke anaweza penda yani.
Mhm. Lakini nikuulize mwanadada, wewe ushaijaribu kufanya juhudi za kumpata Presenter Ali mwenyewe umwambie yenyewe bro, ama umwambie yenyewe babe, eh? Nimekukrashia na ni ile sijaipata wakati wa kuongelesha.
Sijaipata hiyo chance.
Mhm.
Ni venye tu si unajua tu watu siku hizi kwa ukiwa inbox wanakulenga nini, unaona? So inabidi tu unatulia at least ka video ka hii yenye nimeshoot.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Like nikuulize, ushaijaribu kumpigia simu ama kumDM na akalenga
DM nimemDM mara tatu.
mara tatu mfululizo?
Na haku reply anything na kufanya naonanga tu akilike nini zangu, so I think maybe hata yako interested.
Mhm. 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 Na nikuulize ya kwamba ni nini lilikufanya kana kwamba ukaja kufikiria labda unaweza fika ligi ya Presenter Ali?
Kuongea ukweli, venye nimebeba hivi,
Mhm. Umebeba. Ehe.
umeona?
Naona umebeba.
So nikimfanyia vitu kama hizo atakuja kwangu, unaona?
Ehe. Mhm. Mhm.
Na pia kuna vitu mingi ni venye sasa naweza fanya hapa astuke.
Mhm. Mhm.
So najua obvious atanitafuta na mimi nitakutafuta.
Like nikuulize mwanadada, naona kweli kana kweli umebeba zaidi, lakini nikuulize ukiona Presenter Ali huwa unafeelaje?
We, kwanza nikimwona ako hapo kwa nini, kwa TV.
Ehe.
We, huwa na wet mbaya sana.
Oh my goodness. Yaani mwanadada anajaribu kusema ya kwamba ukiona Presenter Ali pale maybe akifanya show yake pale anakuanga Switch TV, si ni kweli eh?
Yeah.
Yaani una wait.
Mi uwete tangu inakuwa wet kabisa.
Yaani unajaribu kusema mapenzi yako yote yako kwa Presenter Ali.
Kabisa.
Oh my goodness. Presenter Ali kitu takufikia kweli bro. Unajua unapendwa zaidi nakwambia. Wanadada pale wanakukufia lakini mmoja ameamua kujisema eh? So nataka ujumbe gani ufikie Presenter Ali?
Mi naweza mwambia mi nimecrushia.
Mhm.
Fungua tu inbox yangu, ureply hizo message to meet.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hakuna mtu atajua, itakuwa tu chini ya maji.
Mhm. Na nikuulize, wajua Presenter Ali labda atasema we si test yake, utafeel aje?
Sita feel vibaya.
Mhm.
Hata kama mi si taste yake.
Mhm.
Kuna wajuanga kwa hii nini, kila mtu ako na taste yake, unaona? Kuna wanapenda wakonde, kuna wenye wanapenda wanene, unaona?
Mhm. Mhm.
So obvious hawezi kataa juu hizi vitu nimebeba.
Yenyewe kweli umebeba.
Atakataa aje za Manzi wa Nairobi.
Mhm. Alafu mwanadada nikuulize, naona mapenzi yako kweli yako kwa Presenter Ali eh? Like nikuulize, kama ungepewa opportunity ya kupendana na Presenter Ali, ungeomba nini kutoka kwake? Fungua tu roho eh?
Ukiona nimeshika tu tumbo,
Oh, sikuwa nimeangalia mwanadada.
nataka tu anijaze.
Nataka kujaze. Ah, bado bado, lakini nikiangalia umejazwa uko fresh yani.
Unaona tu.
Ama unamaanishaje?
Nataka tu mtoto kutoka kwake. Si unaona tu hiyo light skin na mimi.
Oh my goodness.
Na hiyo urembo yote niko nayo. Tunaweza toa kitu tamu sana.
Kitu fresh. Yaani unataka maombi yako yafikie Presenter Ali hata kama hatakupenda akupe mtoto.
Hata kama hata nipenda, anipe tu mtoto. Kulea nitalea.
Enyewe wanaume kama mnapendwa hii design mazee, mko na bahati, eh? Lakini kuuliza, unajua kuna wengine watasema pale nje, huyu dem ni gold digger, labda anataka kutumia Presenter Ali vile ako na pesa, unaona?
Wacha nikwambie, si ati juu ya pesa. Love is blind bana. Si ati kila time mtu akinini hapa ati mtasema ni do, unaona?
Like hutaki pesa.
Sitaki pesa, unaona? Mimi namtaka tu yeye. Yeye na hiyo mwili yake. Na hiyo kitu yake.
Na hiyo kitu yake. Like mwanadada nikuulize sasa, kana kwamba Presenter Ali ujumbe umemfikia na ameweza kukubali maybe kureply pale message zako pale vile unamtext ukimpigia simu, sio? Like akikubali we mpenzi wake ama akubali pia wewe akucrushie, unaweza mpa zawadi gani?
Mimi? Ha, sijui uamke kwa hii kiti nikuonyeshe.
Anaweza amuka, anaweza amuka unionyeshe.
Naweza mfanyia tu zile za hivi. Umeona?
Oh my goodness. Like hivyo hivyo ndivyo napenda Presenter Ali.
Aha.
Enyewe Presenter Ali mazee umekufiwa hapa nakwambia, eh?
Hizo tu ukishika hivi hapa kuna mifupa. Hii ni nyama tu na unashikilia.
Hakuna mifupa. Hiyo ni nyama.
Si ati itakuumiza huku. Iko tu fit, iko so na iko tight.
Iko tight. Ai. Na nikuulize, mbona unasema uko tight bila yeye kukujua labda? Oi mwanadada. Eh?
Haya, si unajuanga usema hao wasichana wamebeba hivi wanene, vitu zote zinakuanga tight.
Zinakuanga very tight.
Na wale wakonde si unajuanga, sitaongea watu wadhani nimeongea vibaya, lakini si mimi husema, ni watu husema, zao ni zile pana. So ukipatana na hii yangu so tight na utaacha. Utaita baka majirani wakusaidie.
Oh my goodness, like akiitana kwa majirani unaweza kubali wamsaidie kufanya kazi yani? Eh?
Hapana.
Eh?
Hiyo hapana.
Ni kusema ulikuwa unasema.
Ilikuwa tunasema juu sasa hapo unaona nitaenda KU na sitaki kwenda KU.
Wa, sijui nisemaje wandugu, mwanadada amekufia Presenter Ali yake yote. Eh? Like hakuna celebrity mwingine unaweza kufia pale nje, yani umpende zaidi.
We, nikianza kuhesabu wako hivi.
Wako wengi. Yaani wenye umependa ni wengi.
Ni wengi. Lakini kwanza Presenter Ali kwanza sana.
Presenter Ali ako kwa damu nakwambia. Ai. Naomba hii habari ifikie Presenter Ali ajue vile anapendwa pale nje, tuone kama kweli atachangamka ama atakulenga, sio?
Sawa, siwezi kata, kinilenga ni sawa, kinikubali ni sawa.
Na nikuulize kwa mara nyingine ya mwisho zaidi, eh? Labda Presenter Ali ameona ujumbe, atakupataje pale social media?
Manzi wa Nairobi, IG, aya, TikTok, Manzi wa Nairobi.
Manzi wa Nairobi. Shukran sana kwa muda wako, naomba tupatane wakati mwingine, lakini nitajaribu ni push video hadi ifikie Presenter Ali.
Kabisa, najua nitakupea mwenzangu zile za
Atachangamka kweli.
tachangamka.
Sawa, shukran, tupatane wakati mwingine, au sio? Anyway guys, keep on subscribing at the Brighton Thee PL. Tupatane kwa next video. Anyway, let's go.
Can anybody out there hear me?